Kunora mũcuba ĩ, kunora mũnora mũcuba ĩ, nĩũkanjĩra wĩra ũrĩa warutaga. Kunora kunora mũcuba ĩ, kunora kunora mũcuba ĩ, nĩũkanjĩra wĩra ũrĩa
warutaga.
He Kenya no ĩ ti nditũ ndĩngĩrema Uhuru.
Kenya no ĩ ti nditũ ndĩngĩrema Uhuru.
Na Kenya no ĩ ti nditũ ndĩngĩrema Uhuru.
Kenya no ĩ ti nditũ ndĩngĩrema Uhuru.
Ĩ nĩamĩoire na igũrũ yakĩmĩtwara mbunge.
Amĩoire na igũrũ akĩmĩtwara mbunge.
Ĩ nĩamĩoire na igũrũ yakĩmĩtwara mbunge.
Amĩoire na igũrũ akĩmĩtwara mbunge.
Ĩna Ruto ĩ Samueli nĩaheo gĩtĩo.
Aruto ĩ Samueli nĩaheo gĩtĩo.
Ĩtĩ na Ruto ĩ Samueli nĩaheo gĩtĩo.
Aruto ĩ Samueli nĩaheo gĩtĩo.
Nĩaheo gĩtĩo ĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ĩ arutĩire Kenya.
Aneo gĩtĩo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩire Kenya.
Ĩ nĩaheo gĩtĩo ĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ĩ arutĩire Kenya.
Naheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa wĩra arutĩire Kenya.
Ngai aromũteithia ĩ Ngai aromũrathima.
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 Ĩ Nyakĩnyua ĩ ya Njoki nĩheo gĩtĩo.
Nyakĩnyua ĩ ya Njoki
Ĩ Nyakĩnyua ĩ ya Njoki nĩheo gĩtĩo.
Nyakĩnyua ĩ
ya Njoki nĩheo gĩtĩo. Nĩheo gĩtĩo, nĩheo gĩtĩo, nĩ wĩrerutĩirwo ĩ nĩ Njoki mwarimũ.
Nĩheo gĩtĩo, nĩheo gĩtĩo, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩire mwarimũ.
Ngai aromũteithia ĩ Ngai aromũrathima.
Ngai aromũteithia, Ngai aromũrathima.
Ĩna Njoki ĩ wa Nyakĩnyua nĩaheo gĩtĩo. Ĩna Njoki ĩ wa Nyakĩnyua nĩaheo gĩtĩo. Ĩ nĩaheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩire Nyakĩnyua. Ĩ Uhuru ĩ wa Ngĩna nĩaheo gĩtĩo.
Uhuru ĩ wa Ngena nĩaheo gĩtĩo.
Ĩ Uhuru ĩ wa Ngĩna nĩaheo gĩtĩo.
Uhuru ĩ wa Ngena nĩaheo gĩtĩo.
Ĩ nĩaheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩire Kenya.
Arutĩire Kenya.
Nĩaheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩire Kenya.
Vibao vya kuweza kuenzi taifa na nataka kuwapa kongole sana. Tumekuwa na makundi mawili ambayo yameweza kufanya vitu tofauti. Kundi la kwanza kutoka pale pale Mathare ameweza kuimba nyimbo tofauti, ambao kuna wengine walibahatika kuweza kutumbuiza mbele yake hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kuna wengine walibahatika kuweza kutumbuiza kwake Daniel Toroitich arap Moi, wengine kwake Mwai Kibaki, na hivi sasa kuna baadhi ambao wanasubiri nafasi ya kuweza kutumbuiza kwake Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini kuna swali moja tungependa kuweza kulizungumza, maanake nchi yetu hivi sasa tunazungumzia swala zima la, labda ukimsaidia kipaza sauti, kuhusiana na umoja wa Kenya bila kujali kabila. Nyinyi kama watu ambao mshawahi kuona uongozi wa marais wote na mlikuwepo, mnadhani kitu gani kinatakana kufanyike hivi sasa kuhakikisha kwamba makabila yote tunakuwa kitu kimoja na tusonge mbele kama taifa?
Zaidi sana tunaona kama sasa vile handshake ilitusaidia sana sana sana, kwa sababu imefanya tuwe watu ambaye tuko na ushirikiano moja na tunafanya mambo zote tukiwa pamoja, na hata pia tunaona tuna maendeleo kutoka wakati handshake walipatana. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya hiyo handshake, kwa sababu
Naweza kuendelea. Naam, na labda pengine wakati nyinyi mnaendelea, maana nyinyi wote umri unasonga hivi sasa. Je, wakati mnaendelea kuna watu ambao marika ya chini ambao wanafuatilia hizi mila za kuweza kuenzi utamaduni huu, ama kimaliza nyinyi ndio basi? Ama kule kule Mathare kuna watu ambao marika madogo ambao mnawafunza na wanafuatilia kitu ambacho mnafanya?
Hiyo ndio sababu inafanya sisi wenyewe tujiunge vile tulivyo. Ni kwa sababu wale watoto ambaye tuko nao, tuko na watoto wetu, tuko na wajukuu, na nafikiria mtoto wako akiwa kwa boma uingia kanisa ile ambaye wewe usoma ama utenda yale ambaye mama ama babaya utenda. Kwa hivyo wale watoto tuko nao, wajukuu wetu, wanaendelea pia kuiga huu mfano wetu wa kimila na kukaa zile njia ambaye tunakaa.
Jambo za kuendelea. Kwa kweli mimi nashukuru sana kwa muda ambao mmeweza kuja. Cha msingi sisi tumeweza kuangazia kilio chenu cha haki. Tutasubiri, tunawaenzi sana muweze kuendelea na moyo huo wa kuweza kuwashika mkono vijana wadogo, kupenda taifa lenu bila kujali makabila, na pia kujaribu kuweza kuwa katika mstari wa sawa bila kujali mazingira ambayo mtu unatokea, kwamba ati ukiishi mtaa wa mabanda lazima uwe muuni, lazima uwe mlevi, lazima uwe hivyo. Ni vitu ambavyo mama zetu na nyanya zetu wamekataa. Nasema kwamba unaweza toka katika mtaa wa mabanda lakini ukawa mtu mzuri na ukawa mfano mwema kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Kutoka kwangu mimi nasema asanteni sana. Kuna mengi ambayo tutaweza kuyazungumza katika siku za usoni, lakini kwa hivi sasa nafikiri nitaweza kuachia muweze kuendelea na burudani, alafu tuweze kukamilisha. Hii itakuwa kama zawadi ya Hassan Mugambi ambaye mwenzangu ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo tuweze kumpa burudani mahali alipo aweze kufuatilia vibao hivi, lakini asanteni sana. Naam, tuendelee, tutapata muda tutakuja kuzungumza kwa kirefu
Let me tell you, this Nyakenywa even wanataka President Uhuru Kenyatta akuja na sisi tuweke handshake.
Usiona ukiniachia mimi swala lako limetatuliwa, wala usiwe na wasiwasi.
Na tuko na watoto ukiwataka tunawafundisha nyimbo hizi tunaimba. Wengine vijana wetu wanafundishwa kupiga mpira, tunawapelekanga. Ukitaka wapatie appointment tuwalete.
Tunawaleta. Usiwe na wasiwasi mamangu, umefika. Tuweze kuendelea na burudani, usiwe na wasiwasi. Shukrani sana. Tuendelee na nyimbo moja mbili alafu tuweze kukamilisha.
Nyimbo moja.
Ehe. Tufanye tuendelee. Tuendelee.
Niko na wimbo wa shairi kwa majina naitwa Cecilia. Mimi ni mmoja wa Nyakenywa wa Mathare. Niko na shairi. Shairi yangu naimba namna hii. Rais wetu wa nchi ya Kenya, naye ndiye Uhuru Muigai wa Kenyatta. Twakuombea baba taifa, Mungu Baba akubariki. Naibu wako rais watu, naye ndiye Samuel William Ruto. Twakuombea naibu wetu, Mungu Baba akubariki.